Mjue aliyekuwa rais wa Iran, Ebrahim Raisi, MBABE aliyefariki kwa ajali ya helikopta. Dunia imekumbwa na mshtuko kufuatia taarifa za kifo cha ghafla cha rais wa Iran, Ebrahim Raisolsadati, anayejulikana zaidi kama Ebrahim Raisi, aliyefariki baada ya helikopta aliyokuwa akisafiri kupata ajali, tukio lililotokea Jumapili ya Mei 19 mwaka 2024. Katika ajali hiyo, helikopta iliyokuwa imembeba Rais Raisi ilipata ajali mashariki mwa Azerbaijan, ambapo ndani yake kulikuwa na viongozi wengine kadhaa. Msafara wa Rais Raisi ulikuwa na helikopta tatu, lakini isivyo bahati, helikopta ambayo alikuwa amepanda Rais ndiyo ambayo imepata ajali, ambapo saa kadhaa baadaye taarifa ilitolewa kwamba watu wote waliokuwa ndani ya helikopta hiyo wamefariki dunia, akiwemo Rais Raisi. Taarifa iliyoshutua mno ulimwengu. Kufuatia tukio hilo, watu wengi wamekuwa na shauku ya kutaka kumjua kwa undani zaidi Rais Ebrahim Raisi, na hapa ndipo Global TV ilipoona haja kukuandalia makala haya ambayo yatachambua baadhi ya mambo ya msingi katika maisha ya Rais Ebrahim Raisi. Ebrahim Raisi alikuwa mwanasiasa na mwanasheria wa Iran aliyeshika nafasi ya urais wa nchi hiyo kuanzia mwaka 2021 hadi alipofariki dunia mwaka 2024. Kitaalamu, Raisi ni mwanasheria na alihudumu katika nyadhifa kadhaa katika mfumo wa mahakama nchini Iran. Alikuwa naibu mwendesha mashtaka na mwendesha mashtaka wa Teheran katika miaka ya 1980 na mwaka 1990. Mara nyingi alijulikana kama chinja chinja wa Teheran kutokana na kushiriki kutoa adhabu ya kuwaua kwa kuwachinja kwa maelfu ya watuhumiwa, na alikuwa mmoja kati ya watu wanne kwenye kamati ya mashtaka ambayo ilihusika na kutoa hukumu ya kifo kwa maelfu ya wafungwa wa kisiasa nchini Iran mwaka 1988 na kusababisha ibatizwe jina la kamati ya kifo. Ni hicho ndicho kilichosababisha awekewe vikwazo na Marekani kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu na waandishi maalumu wa Umoja wa Mataifa. Baadaye alikuwa naibu jaji mkuu kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2014, mwanasheria mkuu kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2016 na baadaye jaji mkuu kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2021 alipogombea urais na kushinda. Pia alikuwa msimamizi na mwenyekiti wa Astan Quds Razavi Bonyandi kuanzia 2016 hadi mwaka 2019 na alikuwa mwanachama wa bunge la wataalamu kutoka mkoa wa Khorasan Kusini, akichaguliwa kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka 2006. Alikuwa mkwe wa kiongozi wa sala ya Ijumaa wa Mashhad na Imamu Mkuu Ahmad Alamul Huda, ambaye alimuoa mwanaye na kuzaa naye watoto wawili. Kwa mara ya kwanza Rais aligombea urais mwaka 2017 kupitia chama cha Popular Front of Islamic Revolution Forces akichuana na Hassan Rouhani, ambapo alipata asilimia 38.3 ya kura zote, huku Rouhani akiibuka mshindi kwa kupata asilimia 57 ya kura zote na hivyo kutangazwa kuwa rais. Hakukata tamaa, mwaka 2021 aligombea tena akichuana na Rouhani, na safari hii aliibuka mshindi kwa kishindo baada ya kupata asilimia 62.9. Kwa mujibu wa waangalizi wengi, uchaguzi huo wa urais haukuwa huru na wa haki, na kwamba rais alipendelewa kutokana na uswahiba wake na kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei. Rais mara nyingi alionekana kama kiongozi atakayekuja kumrithi Khamenei kama kiongozi mkuu wa Iran, wadhifa wa juu zaidi nchini humo. Rais anatajwa kuwa kiongozi mbabe, mkali na mwenye misimamo isiyoyumbishwa kuwahi kutokea duniani. Wakati wa utawala wake, Iran iliongeza kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia na kuzalisha nishati ya umeme. Lakini pia inaelezwa kuwa alizuia ukaguzi wa kimataifa wa silaha za nyuklia nchini kwake na aliunga mkono Urusi katika uvamizi wake wa Ukraine. Pia katika kipindi chake, Iran ilipoishambulia Israel kwa makombora na ndege zisizo na rubani wakati wa mzozo wa Gaza, na iliendelea kuvipa silaha vikundi vinavyoipinga Irani kama Hezbollah na vuguvugu la Houthi. Historia inaonyesha Rais Ibrahim Alizaliwa Desemba 14 mwaka 1960 kutoka katika familia ya kidini katika eneo la Nogan, wilaya ya Mashhad nchini Iran. Baba yake alifariki akiwa na umri wa miaka 5 tu na kusababisha alelewe na mama yake pamoja na ndugu zake. Alisoma elimu ya msingi katika shule ya Javadia na baadaye alijiunga na seminari ya Kiislamu ya Hazza. Mwaka 1975 alijiunga na Hayatollah Borujerdi School kabla ya baadaye kupata nafasi katika shule maarufu zaidi nchini Iran, Qom Seminari. Inaelezwa kuwa rais alikuwa na digrii ya sheria kutoka chuo cha Motahari University, ingawa jambo hilo limekuwa likikosolewa mara kwa mara na kuzua mjadala. Alifunga ndoa mwaka 1983 na Jamila Alamolhoda, mtoto wa imamu na shekhe mkuu Ahmadi Alamolhoda, na kufanikiwa kupata watoto wawili wa kike. Huyu ndiye Ibrahim Raisi, rais mbabe wa Irani aliyefariki dunia kwa ajali ya chopa. Mwandaji wa makala haya ni Hashim Aziz. Mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.